Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Inaendelea na Surat Al Ma' Arij kama tulivyoanza jana, muqaddima, utangulizi na aya za mwanzo, na tupo bado hapo hapo, hatutoendelea mbele. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju al-malaikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila, fasbir sabran jamila ya Muhammad. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Kama tulivyoelezea jana aya za mwanzo hizi, muulizaji huyu alikuja kuuliza juu ya adhabu, wayastajilunak biladhab, wanaharakiza adhabu. Sala sailun biadhabin waqi'. Ikiwa surati Al-Haqa ilikuwa nawahadharisha na hii Al-Haqa, matukio makubwa, walwaqia walqari'a, kama ilivyokuja katika surati Al-Haqa tumeona ikiwa adhabu kule inaeleza hapa makafiri washirikina wanakuja kumuuliza Mtume hali kama kweli adhabu iko. Itanasub baina surati Al-Haqa na surati Al-Ma'arij au surati Sa'ala Sa'il kama tulivyosema, au surati Waqi' kwa ajili ya neno lilkafirina laysa lahu dafi. Sala sa'il bi'adhabin waqi', tukio hili litatokea, litatokezea tu, litakuja, litakuja, hakuna la kuondosha au kughairi au kubadilisha. Kwa hivyo ndio ikaitwa pia suratu Waqi'. Ikawa wanakuja kuuliza hivyo sala sa'il bi'adhabi waqi', na kama ilivyopokewa kwamba surati Al-Ma'arij imeshuka baada ya surati Al-Haqqa, katika kushuka kwake na katika kupangiwa kwake katika Qur'ani. Taban mpangilio huu ni mpangilio tauqifi, yani kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, sio kwa mpangilio alipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dalili kwamba hivi ndivyo alivyokuwa akija Jibril alayhi salam kuja kumsomea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani Qur'ani isome kutoka mwanzo mpaka mwisho, min al-alif ila al-ya, from A to Z, A to Z. Kwa hivyo hivi ndio mpangilio. Na kabla hajafariki dunia alikuwa anateremka kila Ramadhani, huwa anamdurusisha safu mzima, na mwaka mwisho akamdurusisha mara mbili. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na haja ya kusomewa tena, lakini dalili ya umuhimu wa Qur'ani namna gani ilivyochukuliwa hima, hata kwamba Ar-Ruh al-Amin alladhi nazalahu bihi, alishusha hiyo wahi, nazala bihi Ruhu al-Amin ala qalbi, katika moyo wako. Yeye ndio alikuwa akija akimdurusisha na kufanya murajaa pamoja naye, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa na Mwenyezi Mungu la tuharik bihi lisanaka litajala bihi, sasa kisha ngoja ngoja taratibu wasikiliza, kisha aya alafu utaona utashtukia mwenyewe umshahifadhi. La tuharik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu, tukishasoma sisi alafu ifuatishie. Kwa hivyo hii dalili utukufu wa Qur'ani, azamatu al-Qur'an, nazala bihi ar-ruh al-amin. Naam, ameshusha, amepewa kazi ya kushusha Qur'ani ar-ruh al-amin. Kwa nini ndio kaitwa ar-ruh? Kama aya inakuja ta'ruju al-malaikatu war-ruhu, takhsis ar-ruh bil-Jibril wallahu a'lam. Wamesema ar-ruh bimaana Jibril. Yawma yaqumu ar-ruhu wal-malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Ar-ruh moja katika tafasir yake ni kwamba Jibril alayhi salam, na ruh arruhu Allahu wahdahu alam, roho zipi? Waruh ruhu ibn Adam, roho za bani Adam pia imefasiriwa hivi, lakini iliyokuwa mbele ni ruh bimaana Jibril.
Na ikiwa umetajwa malaika tena nini kutajwa peke yake? Takhsis ruh pamoja na malaika kuonesha umuhimu wake na adhama. Amekuja yeye na fulani na ruh alikuwepo pia, na Jibril alikuwepo. Amekuja watu wote bwana, mpaka mwalimu mkuu amekuja, amekuja mpaka bosi kuu kaja, lakini kumtaja yeye mmoja katika members wa ile group walikuja, lakini kutaja peke yake kuonesha umuhimu wake katika wale waliohudhuria. Kwa hivyo hapa malaika na ruhi ilayhi, na huyu kaitwa ruh bi maana Jibril, na Jibril kuitwa ruh ni kwamba ule umuhimu wake Jibril, لأنه هو الذي يحمل الروح الحقيقية وهو القرآن. الروح الحقيقية قرآن. نعم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. Aya hii dalili ya kuonyesha الروح Jibril, الروح روح ya desturi, الروح بمعنى nini? القرآن. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, hivi ndivyo tulivyokushushia Qur'ani kutoka amri yetu sisi tumekushushia. Na kwa hivyo Jibril ameitwa ruhu alhaqiqia kuwa ndio yeye ndo alibebeshwa amana hii ndani yake, fi saadati linnas, saadati alabadiya, saadatun fi dunya wa saadatun fi alakhirah, raha na starehe na utulivu yote unakuja katika Qur'ani hii, wa huwa kalamullah. Tayib, ikiwa wao walikuwa wanaharakiza kwamba iko wapi alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa kadhaba thamud wa adun bilqari'a faama adun faama thamud fauliku bitaghiya wa ila akhir aya. Taadhib na haqa na kiama kinakuja. Waidha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida ila akhir hadhi aya. Siku ya kutokezea tukio kubwa hili ya siku ya Kiyama, kuteketea kwa ulimwengu wote na kuhilikika na kuangamia kila kitu na siku hiyo yaumaidhin la takhfa minhum khafia, siku hiyo ishafika, siku ya hisabu, siku ala yote hatuambie yastajiluna kama ituambie ikiwa kweli kuna adhabu basi lini itakuwa. Na mara nyingine pia imekuja istihzai zao na makafiri walikuwa wanauliza sala sail biadhabin waqi' fahum yastajilunaka biladhab wakanu yatasaaluna. Kama hii imekuja baada ya kushuka al-Mi'raj, ikashuka surati Naba, amma yatasaalun, an amma bimaana an madha, jua kitu gani wanakaa kiulizana ulizana kufanya istihzai na kejeli. An naba al-azim, wa naba bimaana al-khabar muhim, naba wal khabar maana moja, isipokuwa khabari ni habari yote, lakini naba ni habari iliyokuwa nzito, habari ina iliyokuwa muhimu. Ani naba al-azim, na hakuna habari naba al-azim kama nini? Kuwepo kwa kiyama, kufufuliwa na hisabu na kutoa peponi na motoni. Alladhi hum fihi mukhtalifun, wamekhtalafiana, wanakataa kuamini. Sisi tukishakuwa idham warufata, tutafufuliwa tena? Anna la mabuthun, au na wazee wetu walikufa karne baada ya karne, mbona hatujamuona hata mmoja kufufuka? Au abauna alawwalun? Naam, nyote pamoja. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmuuna ila miqati yawmin ma'lum, mtakusanywa katika pahala na wakati maalum, na mfanyie hisabu. Kwa hivyo kuuliza kwao sala sailun, na ikashuka baada ya sala sail surati Naba, amma yatasaaluna an nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun. Hajasema saufa yalamun, maana saufa ni lilmustakbal albaid shوي. Ukikata saufa ile ukaichukua sin peke yake ukachanganya sayalamuna, iko karibu zaidi, the near future. Ukitumia baina far future and near future, almustakbal alqarib inatumia sayalamun. Saufa yalamun, utakuja kujua baadaye. Sayalamun thumma kalla sayalamun, watajua haraka. Kwa hivyo unapokuja tahdhiri kama hii biladhab min alhaqa, hapa kaja sala sailun, waambie biadhabin waqi' waqi' la mahala, itatokezea, litakuwa, hakuna njia ya kuliondosha abadan. Sayaqa aladhabu, sayaqa walqiyama sataqa wa kullu shay'in halikun illa wajha, Kila kitu kitateketea isipokuwa adhamatullah tabakia na utukufu wake. Naam, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Naam, itatokezea tu jambo hili. Kwa hivyo ikawa ndiyo suala hapa. Aya surati al-Haqa imemalizia wa innahu lahaqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim, msabbih na kumtakasa Mola wako ulikuwa adhim. Na kwa hivyo na sura hii Surat Al Ma' Arij imekuja, wewe msabbih, mtakase, achana nao hao wanaipinga Qur'ani, wapinge hera yao, lakini ujue kwamba wewe unatakiwa usubiri. Fasbir sabran jamila, subiri, ustahamili, uridhie na kila kitu. Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu, kila kitu kimepangwa. Kwa hivyo wewe fuata maelekezo unapewa na wachie wasema wanavyotaka, watakuja kujuta karibu hao, watakuja kujuta karibu hawa. Kwa hivyo na inapokuja kama maneno kama haya, lilkafirina laysa lahu dafi' min Allah, laysa lahu dafi' min Allah, kitu gani kitazuia, kitakinga wasipate adhabu min Allah? Kama utachanganya aya hii, lilkafirina laysa lahu dafi', kafiri hatakuwa kumnusuru, hakuna atakayekumzuia na adhabu isimfike, hakuna atakayekinga, laysa lahu dafi'. Na ukichanganya ukaichukua min Allah ukaitia kwenye aya ya pili kwenye ya tatu, laysa lahu dafi'un min Allah, kutokana na adhabu ya Allah na pigo la Allah juu ya huyu kafiri, hana kumkinga, na anaweza kumzuia Allah asimpe adhabu, au naye atakuwa na uwezo wa kumzuia yule ili adhabu ya Allah isimfike. Laysa lahu dafi' min Allah. Na huyu Allah yenyewe ndio kaja dhil ma'arij, Allah dhil ma'arij. Na ukiwacha peke yake laysa lahu dafi, hakuna kumkinga au kumzuia Allah isimfike adhabu yake yule, na mjue kwamba min Allah dhil ma'arij, kutoka kwa Allah ndio al ma'arij. Na al ma'arij imetajwa mambo chungu zima, al ma'arij, al ulu wal azama, al ma'arij. Wamesema maana asli ya ya'ruju inapaa, inakwenda juu. Nano neno ya'ruju kama kwamba yas'adu, kama kwamba yartafi'u, yote maana moja, lakini dalalat al-i'raj ghair ya as-su'ud, ghair ya irtifa'. Mas'ad kupanda. Ilivyokuwa kwamba Mwenyezi Mungu anamlipa yule anayefanya jambo lolote la kheri, anataka kukuonesha kwamba ninamlipa, na kuja kwake kauli yake inakuja moja kwa moja kwangu, inapanda njia yote ile itakayopanda. Ilayhi yas'adu, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake inapanda neno jema, amali njema, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Qur'an ukisoma, dhikr, chochote kile, ilaihi, kwake yeye, sio kwa mtu mwingine. Tena yas'adu, itapanda, itafika kwake. Wanavyosema kwamba wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, lolote mnalotanguliza katika jambo la kheri mtalikuta kwa Mwenyezi Mungu tu, linakwenda direct. Tena Mwenyezi Mungu anahimiza wayasalun, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi niko karibu naye sana. Waliuliza ailahum ba'idun fanunadih am qaribun fanunajih, almunajah au munadah, tuseme kwa moyo kwa moyo tu au tupige kelele ya Rabb, nataka hichi nataka hichi, tukufirie tu. Na kila swala ilikuja yasalunaka an kadha kadha qul, yasalunaka faqul. Lakini ila aya hii wa idha salaka ibadi, hamna qul ya Muhammad, na tajibu mwenyewe waja wangu mimi. Idha salaka ibadi anni, wakikuuliza kuhusu habari yangu mimi, waliuliza masahaba, tupige kelele, anasikia Mwenyezi Mungu au taratibu, kwa moyo tu tunaomba. Salaka ibadi anni fa inni qarib, niko karibu nao sana, aqrabu min hablil warid, kuliko hata sehemu ya mwili wake, kutoka hata mishipa yake.
Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, ujibu da'wata da'i idha da'an, akiniomba nampa, anataka kheri, baraka nini, anataka thawabu, namjibu, namwekea katika akaunti yake kwangu. Akitaka jambo la dunia namtekelezea kile ambacho chenye maslaha naye. Kaomba kitu sijampa, naomba Mwenyezi Mungu lakini hajanipa. La, angelikupa unajua ingekufika nini wewe? Kheri yako kwamba sikupe, lakini kakupa kingine kilichokuwa bora, ile kukukinga na libali sikufike ambapo wewe hulioni. Dhaifu ibn Adam, huna dalili ya kujua hata mustakbali wako uko vipi. Siku zote napiga mfano kwamba mlango huu ukisikia tutu umegongwa, baina yako wewe na mlango sentimita ngapi? 3, 4, 5, wala hujui kilichokuwa nje yako. Unasikia mlango, unakaa unafikiri aliogonga mwanamke, mwanamume, mtoto mdogo, mtu mzima, aliogonga nani, pengine la si mtu la chochote kitu tu, mtu karusha jiwe kwa mbali, kumbe gonga jiwe. Mfano jinsi alivyokuwa binadamu dhaifu. Kwa hivyo mwachie Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inapokuja ile yas'adu al-kalimu at-tayyib, as-su'ud bimaana direct, khat mustaqim, inakwenda moja kwa moja, haichelewi jambo lako unacholifanya katika jema wewe, basi inafika kwa Mwenyezi Mungu na utalikuta, tajiduhu inda Allah. Na tupowekwa kitabu utaona kila kitu siku hiyo. Lakini katika kupanda kwa malaika na katika kupanda vinginevyo vyenye kupanda, kama kupelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Mi'raj, imekwenda katika nini? Imeitwa Mi'raj. Kwa nini? Kwa sababu kupanda kwake kwa kwenda upande upande, unasema inakwenda katika njia ya mzunguko, kama pia halazoni, spiral way, mwendo wake. Leo ukitazama space ships zinaporuka, ikiwa makuki, ikiwa rocket, ikiwa zamani, ikianza kwenda juu, mara unashika hiyo imepinda, au uongo? Sasa ile kupinda lazima iende katika hiyo ndio maana uruji, sio direct, lazima mzunguko zunguke, kwa sababu kuna vitu chungu zima outer space huko, kuna mambo chungu zima yako. Kwa hiyo lazima kuna njia zake za kupita. Na mbingu wafutihat samau fakana tabwaba, na milango yake special, na malaika wanapokwenda wanapanda katika njia zake za milango kupita. Yaruju yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard, Mwenyezi Mungu anadabiri jambo lote kutoka mbinguni mpaka chini na kutoka chini mpaka mbinguni. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi, malaika au jile jambo, yaruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanati mimma ta'udun, ukubwa wake kama miaka 1000 mnahesabu nyinyi, mimma ta'udun, hesabu zenu nyinyi za ardhi yenu hii yenye kuwa na siku ya 365 na robo siku kwa mzunguko mmoja wa dunia kuizunguka nini katika orbit yake, kuizunguka nini jua na ukapata 4 seasons of the year, na mwaka siku 365 robo siku, mfano wake mara alfa sana kwa hesabu zenu, kwa sababu katika solar system yetu tu, wacha ulimwengu mkubwa, majarat na vitu vyote vikubwa katika outer space, na wewe ukitazama katika solar system yetu tu ambazo ni planets zake zilizokuwepo, kuna Mars na Jupiter na Uranus na Neptune na Pluto na zote hizi, hizi zote kila moja na mzunguko wake na umbali wake na jua na mchana wake na usiku wake tofauti. Sio kama zote ni masaa 24 muda wetu sisi na kupata usiku nusu yake na mchana nusu yake. La, kila moja na wakati wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katazamia kwamba kila neno katika aya ina maana yake kubwa sana. Anapanda vipi huyu? Hajaumbwa na kitu chochote isipokuwa kwa nuru. Malaika tu khuliqat min nur. Na kwa hivyo nuru, tukizama mwangaza wa mwangaza spidi yake, hakuna kitu kinachokwenda zaidi kuliko mwangaza. Nayo inakwenda kwa spidi kama wanavyosema wana sayansi kwamba spidi 300,000 kilomita kwa kila sekunde, every second inakata masafa nini mwangaza 300,000 kilometers, 300,000 kilomita sekunde moja, dakika moja, piga mara 60, milioni 18 piga mara 60 tena kwa saa, piga mara 24 kwa siku moja tu, itakuwa kalkuleta itagoma kupiga. Piga kwa mwaka, piga miaka 1000, basi yote hii kwa spidi hiyo, masafa hayo ndio masafa anakwenda katika siku moja tu malaika. Khuliqat min nur, na nuru mfano wake katukaribishia maana kwamba leo mwangaza unaona spidi yake. Yaruju yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma yaruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanati mimma ta'udun, Muda wake kama miaka 1000 ya hesabu yenu mnafanya, lakini kwa Mwenyezi Mungu hii hata umuri dunia, atadbir ilahi fi dunya, kwa kukalifishwa malaika kupanda na kushuka kwao, wanakwenda katika siku moja, na siku moja si lazima hiyo 24 hours kama sisi. Siku moja kwa Mwenyezi Mungu siku moja. Na tumesema sisi kwamba nisbian, relatively, kwamba nini, binadamu kama anakufa akazikwa, wa yawma taqumu saa, siku tuposimama kiyama, ataapa binadamu yule mwovu, yuqsimu almujrimun ma labisu ghaira saa, walipokaa makaburini hawajakaa ila saa tu. Hakefu itakuwa siku ya kiyama kama ya aya 4 inavyosema taruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, ukubwa wake kama miaka 50,000. Na miaka 50,000 kama jana tulivyosema, ukihesabu miaka 50,000 kwa siku zetu unapata milioni ngapi? Milioni 18 na 250 siku hizo. Sasa hiyo ndo kama siku moja tu, siku milioni 18 na 250 ni kama nini? Ni kama siku moja ya kule. Halafu malaika kwa spidi yake hapo walipo kwenye hisabu na kupaa kwa Mwenyezi Mungu katika hisabu hiyo hiyo, umbali gani yupo Mwenyezi Mungu? La, usiulize wala si wao kwambia ta'rujul malaikatu ruhu, wanapaa wayahmilu arsha rabbika, wanabeba arshi yako, fawqahum, juu yao, juu ya ardhi as-sahira, ardhi al-mahshar, ardhi ya kukusanya watu. Fawqahum, hii fawqia, umbali gani? Wacha hivi, wala sitafute wewe anakupa nini kitu istidlal, kupa dalili tu kwamba kuna kitu iko mbali. Azamatullah, pahala Allah la yahudduhu makan, wala yahudduhu la makan wala zaman, hakimbani Mwenyezi Mungu la wakati wala nini wala time. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu fauqia, ikiwa adhama, ikiwa utukufu wake, ulu kwa juu utukufu, Allahu ahdahu a'lam. Kwa hivyo hapa unapoiona aya kwamba ta'ruju ilayhi malaika, ni katika ayat wanasema katika ayat ambazo nini zina aya ambazo zina hazikupi maana, sio muhkamat, katika ayat mutashabihat. Moja wanasema hii, wengine wanajaribu kuleta tawili ile kukaribishia maana tu ndio kueleza mna hivi, lakini hujui hakika 50,000 sana ambayo wewe muda wako unaoishi katika dunia hii miaka yako yote ni sehemu ndogo sana. Natoka kushuka wahi kama tulivyosema jana mpaka hivi leo karne 15 tena hii ya 15 mfano wake kama 0.3% ya miaka hiyo 50,000 sana, wala si chochote, si chochote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotupa maelezo kama haya, anakupa kuonesha utukufu wake bila kujua maana bidhabt kama alivyokusudia mwenyewe kukupa dalili tu ya kujua part of it. Hata wewe binadamu siku zote ubaki dhaifu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu. Alinsanu yataamal, akaa akifikiri binadamu anaishi miaka mingapi na maisha yake, umri wetu sisi anaishi madha tusawi dunia. Dunia hakina value yoyote, haina thamani yoyote kwa umri wake na umri wetu sisi ya miaka yetu sisi binisbati yaum alqiyama, wala si chochote, siku nzito sana. Fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, ile kufikishia maana tu kubwa wake basi huoni kitu kwa mbele yako kokote ni ghumudh, darkness ya kujua maana exactly, huwezi kujua, Mwenyezi Mungu tu. Na anapokuambia sosia jibal fakansa inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba, itakuwa pahala pa taghin, watu waovu madhalim, labithina fiha ahqaba, huqub baada huqub. Hebu niambie, huqub na huqub wanasema walisema miaka 80, huqub tusema ni kama karne miaka 100 huqub. Tayib, tuseme Ahqaba haina idadi, haqab baada haqab, period of time baada period of time. Na ikiwa miaka 100 mfano useme au 80 au chochote unachofasiri watu, ahqaba chungu zima. Chukua haqab moja tu, sema miaka 80 na kila mwaka piga mara 50,000 sana utafika hesabu calculator inagoma. Lugha yetu sisi tunasema infinity, ma la nihaya, au sivyo? Subhanallah, huwezi kila ukitakhayal kujaribu kuimagine utukufu wa Mwenyezi Mungu. Haya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kweli maneno yake ametunga, atapata wapi yote haya? Alisema yas'adu wa yartafi, aseme itumike yaruju wa ta'ruju. Qaul ta'ruju hawezi kukwambia mtu yote ila katika mwisho wa karne ya 20 kujua kwamba chochote kinachopanda juu lazima kiwe kinakwenda bil i'raj, ikisema direct iende in a spiral way, halazoni wanasema izunguke duara iende hivi, ndio mwendo taruju. Yani kalamu Allah, hakuna wasiwasi ndani yake kabisa. Fasbir sabran jamila, anaposema dhil ma'arij, min Allahi dhil ma'arij. Hii min ma'arij watu wametabahar katika kueleza tafsiri yake. Walisema al-ma'arij darajat al-mu'minina fi janna, al-ma'arij darajat al-ula, daraja za juu kabisa, kwa sababu al-uruj bimaana as-su'ud bisuuba, sio suud wa wepesi. Al-ma'arij wakasema al-masaid, vipandio vyenye kupanda, lati yas'adu biha alkalimatu tayyiba wal a'mal saliha, maneno mema na amali njema zinapopanda. Wakasema hiyo maana yake al-ma'arij. Huwa Allah ndio sahibu al-ma'arij, dhul ma'arij, haya yote yako kwake yeye Mola. Al-ma'arij wamesema njia ambazo wanapanda malaika, ta'aruju al-malaikatu waruhu ilayhi. Pia maana al-ma'arij wamesema utukufu uluwullah wa jalaluhu wa 'azamatuhu, al-ma'arij utukufu wake Mwenyezi Mungu. Wamesema al-ma'arij darajat al-janna, na mengi na mengi yametafsiriwa kuhusu al-ma'arij, lakini maana kubwa sana neno hili. Na subhanallah, tunajua sisi kama tulivyosema hivi vyombo vinavyopaa hivi juu hivi na kwenda katika space? Unatoka katika ardhi yetu. Baina ardhi na ile neno space katika anga la juu, nini tofauti yake? Wapi ni mwisho wake mipaka na wapi inaingia ile? Kwa sababu wewe end of the earth the beginning of space? Halafu hakuna dividing line ya kugawa baina hii na hii, inakwenda tu. Na gravity kuwepo kwake inasaidia kwetu sisi kwa kuzuia nini? Kuzuia molecules za hewa kubakia atmosphere, na yenye kutulinda kwa mambo mengi na kutusaidia katika mambo mengi tusia. Ndio ina suck, inanyonya, inavuta air molecules kuwa katika planet yetu sisi ardhi, tukapatikana maisha tukaweza kuishi kwa salama hapa. Na hii atmosphere ikishatoka tu chombo chochote, wanasema hii ndege zetu hizi jet planes hizi zinakwenda ngapi sana, mwisho utasikia wanatangaza 50,000 feet inaruka, au sio? Au 9.5 miles, 15 kilometers, ndio masafa yenyewe hapo, kwa sababu still tupo katika eneo within the boundaries za nini ya atmosphere yetu ambayo inapatikana oxygen. Hata hivyo wanabeba oxygen zao wenyewe. Ama hizo spacecraft zikitoka beyond, wadhallu yarujuna laqalu inma sukirat absaruna, kama ilikuja katika aya sura Hijr nafikiri. Wamepaa. Moja Dr. Baz alikuwa akifanya kazi katika NASA, anasema walikuwa wanazungumza nao katika wale watu wanaokwenda katika rocket siku zile, wanasema sasa hivi tunapita eneo la atmosphere, sasa hivi tuko katika total darkness, katika kiza kabisa. Hasa pale pale nikakumbuka hii aya, kila la dhallu yarujun, yani uruj katika kupaa kwenda juu katika space, hakuna neno tumika ila neno araja yaruju. Subhanallah, la dhallu yarujun laqalu inma sukirat absaruna, wangesema macho yetu sisi yamezibwa au tumefanywa nini, tumelevwa kwamba kiza kabisa. Akasema hii aya, subhanallah, haya maneno ya Mwenyezi Mungu, wa hadha khalqullah, na haya ndio mambo aliyoumba Mwenyezi Mungu, na yote yanayosemwa watakuja kuyagundua. Sanurihim ayatina, tutaonesha aya zetu, fil afaqi wa fi anfusihim, upeo wa macho yao, upeo wanapokwenda huko juu, na katika nafsi zao, hata yatabayana lahum annahu alhaq, Mpaka ibainike kwa kwamba hii ni haki. Kwa hivyo utaona kwamba ili ndege to keep flying ziendelee, lazima ziende within the height ya mile ambayo kuna atmospheric pressure na air ambayo wanahitajia ili nini engine zao ziweze kuburn fuel, ziweze kuburn nini mafuta. Ama si hivyo wakitoka outer space lazima wawe na wawe nayo ndani wenyewe kama zinavyokwenda spacecraft, spaceships hizi wana ni zao wenyewe za kuburn fuel mpaka kuweza kutoka katika outer space na kwenda katika njia sio direct, lazima mzunguko kama alivyosema al-uruj, neno kubwa sana. Wallahi hatuwezi kuendelea na aya ile, tubaki hapo hapo kwanza, tujue umuhimu kwamba inapokuja aya kama hiyo taruju almalaikatu waruhu ilaihi, kwake yeye, na hii ilaihi pia ina maana kubwa sana, ambayo kesho tutaelezea kidogo kuhusu neno ilaihi tu insha Allah. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, ukubwa wake siku hii kama kwamba miaka 50,000. وبهذا نكتفي، وقت مشفيك، والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.